Sasa basi, ikiwa tunataka kwenye mpango wetu huu wa mwakani kujiandaa na jambo hili kubwa la bima ya afya kwa wote, mambo yafuatayo ni muhimu tuyafanye. Muhimu tuyafanye. La kwanza, tupitie upya vyanzo vya mapato kwa ajili ya bima ya afya kwa wote. Mwaka jana kwenye finance bill tulipitisha vyanzo kadhaa viwili. Ya kwanza tulipitisha 100% kwenye ushuru wa ethyl na tulipitisha 2% kwenye ushuru wa bidhaa za pombe, bidhaa za cosmetics pamoja na bidhaa nyingine. Sasa mpaka sasa kwenye vyanzo hivi viwili tulivyopitisha tumekusanya bilioni 22 peke yake, kwenye lengo la kukusanya bilioni karibia 173 kwenye vyanzo hivi viwili. Hii inatualam kwamba ni muhimu tukafanya tena tathmini na kuendelea kutafuta vyanzo vingine vipya kwa ajili ya mpango huu kabla hatujaanza kutekeleza 2026. Jambo la pili ambalo tunatakiwa kufanya ni kuanzisha kwa mfuko wa kugharamia wasio na uwezo pamoja na wanawake wajawazito na watoto chini ya umri wa miaka 5. Tuanzishe mfuko. Ni muhimu sana kuanzisha mfuko hivi sasa, hivi sasa kabla ya 2026, kwa sababu fedha ikiwa mfuko mkuu wa serikali haina rangi, haina rangi, hamna iliyochorwa kwamba hii ni ya bima ya afya kwa wote. Hata hivi sasa tunavyozungumza ni hatari sana kuwa na bilioni 22 zimekaa kwenye mfuko mkuu wa serikali, na mimi namuomba Mungu kwamba ziwepo, kwamba zipo. Ni muhimu tuanzishe mfuko ili fedha hizi ziende ziwekwe kule badala ya kukaa kwenye mfuko mkuu wa serikali. Ni muhimu sana. Lakini vile vile sheria ile tuliyopitisha, tulisema waziri wa sekta, kwa maana ya waziri wa afya pamoja na waziri wa fedha waweke utaratibu wa namna ya kusimamia mfuko huo. Kwa sababu kimsingi fedha hizi kama hatuzitumii hivi sasa, as long as tunataka kuzitumia kwa ajili ya bima ya afya kwa wote, ni lazima ziwekezwe na sio kuwekwa, zinatakiwa kuwekezwa. Sasa kama hatujawa na hii structure kamili ambayo ndio tafsiri ya sheria ya bima ya afya tulio nayo, fedha hizi tutakuta tumezitumia kwenye mambo mengine, na hii itakuwa ni jambo baya. Jambo la tatu ambalo lazima tulifanye, kanuni za sheria ile tuliotunga mwaka 2023, sheria ya bima ya afya kwa wote, si tu kwamba ziwe tayari, lakini zifahamike na kila Mtanzania, tukiwemo sisi wabunge, zifahamike na kila mwajiri, zifahamike na kila mwajiriwa, zifahamike na kila mwananchi. Ndugu zangu, jambo hili la bima ya afya kwa wote duniani kote wakati wa kuanza limeleta lapsha lapsha na purukushani nyingi sana. Mataifa makubwa walivyojaribu hivyo walipata purukushani kubwa sana. Sisi bahati tulionao ni kwamba tumepitisha sheria mapema mwaka 2023. Tuitumie muda huu kufika 2026 tuwe tumejipanga kuandaa structure na haya mambo ninayo yashauri pamoja na mambo ambayo serikali inayafanya. Wenzetu wa nchi ya jirani hapa sitaki kuwataja, mnajua kinachoendelea pale kuhusu bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo sisi tutumie muda huu kwamba tulipitisha sheria mapema, tuziandae structures zote mapema zikamilike. Swala jingine ambalo tutapaswa kulifanya ni elimu. Wananchi wetu wanapaswa waelimishwe, kwa sababu tukishatoka kwenye haya makundi maalum ambayo tumeyalenga, wanawake wajawazito, watoto wenye umri chini ya miaka 5, watu wasiojiweza, kitakachofuata baadaye ni kuwa take on board wananchi wote. Na yapo mambo pale ambayo wananchi kwa upande wao watatakiwa wayafanye. Kwa hiyo ni vizuri elimu wakaanza kuipata sasa kabla ya 2026. Lakini hali kadhalika elimu iwafikie waajiri, iwafikie waajiriwa. Jambo jingine la muhimu kufanya, tumekubaliana kwa pamoja mtekelezaji wa jambo hili atakuwa ni NHIF. Na mimi natambua hoja zote za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu NHIF zilishakuwa cleared. Kwa hiyo udhaifu ule tena ni kama haupo. Kwa hiyo tunataraji sasa kuelekea bima ya afya kwa wote, NHIF itakuwa imejipanga. Lakini katika kujipanga kwao wahakikishe wanakuwa na ofisi kwenye kila wilaya ya nchi hii, ikiwezekana kila halmashauri ya nchi hii, kwa sababu itakuwa ni bima ya wananchi.
Asante Mheshimiwa, naomba hitimisha. Asante, tunakushukuru.
Asante, naomba nihitimishe hoja ya mwisho kwamba zoezi la utambuzi, tusitegemee tu zile takwimu za TASAF kwenye kutambua watu wasiokuwa na uwezo kwenye kupata bima ya afya kwa wote. Lazima tushirikishe mamlaka nyingine kama serikali za mitaa, tushirikishe viongozi pale kwenye grassroots.